Mpenzi mtazamaji wa DIS TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Leo kwenye kipindi hiki tumetembelea maeneo ya Misisi, sehemu moja ambao wanaita Miba, ambapo pinapatikana kazi nzima ya kusafisha horo na mambo mengine kadha wa kadha. Hujambo kaka?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Ishara.
Hapa hivi unajihusisha wewe na kazi gani?
Mimi nazisha na kazi ya kusukula oro.
Sasa wakati unasukua ndio unafanyaje baada ya kusukua?
Bo, baada ya kusukula tunamaliza, tunapepola, kisha tunatia merkire, tunasiane.
Na hii kazi ina ugumu gani kwako wewe?
Mbo, hii kazi na ugumu nipate franga niangalie kisi ya kuanza maisha.
Na wewe ni mzaliwa wa sehemu gani au sehemu gani ambapo wewe unatoka?
Mbo, niko mzaliwa wa kutoka Bukavu na ndio kwenye mimi nazaliwa, mimi naishi hapa Misisi.
Ili ugundue huku, nani ambaye amekuambia siri ya huku ndio unao kaona uje?
Mbo, na mimi nilionaka watu huko wanapita pita, akaniambia gesi oro iko Misisi, na mimi nikajikabidhi kwa nikaenda kwa niende angalie.
Okay, asante kaka, tunashukuru kwa haya yako mawili matatu ambayo unatuambia siku ya leo. Sijui unaweza kusema Dems International Star inaweza kukusaidia nini, kwa sababu ni kampuni ambayo inahusika na kusaidia watu ambao wana matatizo fulani fulani.
Kampuni inasaidia watu ni kampuni ni make ya huyu ni Miba, kampuni ni TH.
Wewe kwako unaweza ukataka Dems International Star wakusaidie nini labda kivyako ili maisha yako ende sawa?
Nipate franga ili na mimi niishi kivyangu, niangalie gisi ya kuishi na familia yangu.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa mara nyingine sana kaka.
Merci brother.
Okay. Bado tunaendelea na kipindi na hapa kuna kaka mwingine ambaye bado yeye anajihusisha na kazi ya kuhosha hosha dhahabu zake ili angalie maisha yatendaje. Jambo jambo kaka.
Jamu sana.
Anaona hapa huko kwenye kazi uko nasafisha vipi hasa? Kusafisha hiyo inakuchukulia muda gani?
Ndamaliza size kabisa.
Alafu baada ya kumaliza ndo unazipeleka wapi hayo mawe ambayo uko nasukua?
Tunasiane hapo, tukumaliza siane tunabeba kwa bakopao.
Ndo wanawanunulia.
Eh, ndio natuzi.
Okay, vizuri sana. Na ni vigumu gani ambavyo unapitia kwa kufanya kazi hii?
Eh, kwa kuzabuka tu saa zingine zitumika mchana mzima, mwisho wa siku nazabuka.
Kuzabuka ndo inamaanisha nini?
Njoo oro kukosekana na huko sanda shino mchana mzima hata cha kukula na kosekana.
Pole sana kakangu. Na unaweza ukataka Ofo au Dems International Star wakusaidie nini, kwa sababu ni kampuni ambazo zinahusiana na kusaidia watu ambao wanakosewa na kitu fulani.
Mimi msaada naweza nifanye kushanje tu kazi. Juu kazi imekuwa ngumu sana.
Asante, tunashukuru sana kaka. Tunaendelea bado na wengine ambao wako hapa wanajihusisha na kazi hizo. Jambo jambo kaka.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mshagalusa.
Unaitwa nani?
Mshagalusa.
Mshagalusa, tunakuona uko hapa wewe hufanyi kazi yote. Je, naona fanya kazi hii pia?
Ndio.
Lakini tunakuona uko kwenye pause au vipi leo kutumika?
Niko natumika ila namaliza yangu kazi sasa.
Yaani unamaliza saa hizi. Sasa hii kazi, hela ambazo wewe unapata zinakutosheleza kweli kwa matumizi yako?
Basi yeye napata ni nashukuru kwa hiyo kwanza.
Na wewe ni mzaliwa wa sehemu gani?
Niko mzaliwa wa Nyangezi.
Nyangezi. Da, mbona mbali sana na huku? Yaani ukapataje jinsi ya kuja huku?
Kisi ya kuja huku nilitafuta tu kisi sawa vile kawaida kwa nyumba tena.
Yeah. Ya, tunaona kazi hizi kweli ni ngumu sana, lakini kampuni ya Hofo na Dems International Star ni kampuni ambazo zinasaidia watu. Je, wewe kwa upande wako unaweza kutaka wakusaidie nini?
Wanisaidie nini?
Yeah.
Mtu ana lazima za mingi sana.
Ndio, kama kimoja tu ambacho unaweza taka wakusaidie.
Kitu ambacho naweza taka wanisaidie, naweza penda wanisaidie, maana wanipatie tu kama ni mtai nikale kwa nyumba.
Vizuri sana, tunashukuru pia. Bado tunaendelea, tuko hapa Miba ambapo kuna kazi nyingi ambazo zinafanywa za kusafisha mambo fulani fulani, dhahabu na mambo mengine tu kadha wa kadha. Tutakwenda kufahamu mengi zaidi. Endelea CDIS TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma, on camera niko na Ichika FM Mfalme. Bye bye, ciao kwa mara nyingine.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bonyeza kwenye alama nyekundu. Unapobonyeza, usisahau pia kubonyeza kwenye kikengele kisha kubonyeza kwenye alama nyekundu. Pia share na wana. DIS tunawasha.